Mume ni mpaji, provider. Mume ni mpaji au provider katika ndoa. Mume ni mtoaji. Mume ndio anakusudiwa. Mume ndio amekusudiwa kuwa provider of the family. Provider wa mke na watoto ni kazi ya mume. Mwanaume, nguvu zako zinapungua wakati ambako ujihusishi financially. Unapunguzwa nguvu zako, uwezo wako wa kiume, ile mamlaka yako inapungua. Utashindwa kumnyoshea kidole. Utamnyoshaje kidole? Ndio amekulipia hilo godoro unaolalia, ni yeye kalipa. Chakula ulichokula leo hujatoa senti 5, ni yeye ndo katoa. Utamwambiaje saa hizi saa 5 unatoka wapi? Utakuwa na nafasi ya kumwambia wewe, sifungui mlango, umetoka wapi saa hizi saa 6? Ulikuwa wapi? Utanieleza? Atakwambia hicho chakula unachokula unafikiri kinatoka wapi? Umekaa tu hapo unashinda kwenye TV, unaangalia tu TV. Unakunywa tu, mara leo mkate, mara leo chapati, mara leo wali, unafikiri unatoka wapi? Hebu fungua mlango huko. Ah, mke wangu mimi ni kichwa. Kichwa cha nini? Hebu toka hapa. Anakusukuma huko. Ukijaribu kuinua mkono anakuambia we, we, we. Anakunyoshea tu kidole hivi, we, subutu uone. Jaribu uone. Tena anakusogea, ah, nipige. Unajifanya na nguvu, unajifanya kidume. Ah, piga. Piga nikuone. Piga nikuone. Nitakuvua mpaka hiyo nguo ya ndani niliyokuvalisha. Unanywea. Unakuwa mdogo. Sababu hujafanya majukumu yako. Lakini kama wewe ndio provider, atapata wapi huo ujasiri wa kukunyoshea kidole? Atapata wapi huo ujasiri wa kukukemea? Kila kitu ni wewe umetoa. Jukumu la mume katika familia ni kuprovide kwa mke wake, kwa watoto, mahitaji ya mke wake, kuhakikisha kwamba mke wake anakula vizuri, kumpendezesha na kumpamba mke wake, kwa sababu mwanamke ni pambo, anatakiwa apendeze.